Mari nasikia Mbosso anataka aondoke WCB Wasafi. Hivi ni habari za kweli? Maana machawa sio wa kuwaamini kabisa. Huyu Baba Levo inaweza ikawa muongo, maana huyo ni chawa tu, lakini ukiangalia upande wa pili inaweza ikawa kweli. Maana nakumbuka Lavalava alimtia hasara bosi kama bilioni 2.7. Kwa hiyo bosi akamwambia achague apewe adhabu au aondoke WCB. Yeye alichagua kupewa adhabu. Unajua alipewa adhabu gani? Aliambiwa afue nguo za Wasafi wote, yani wafanyakazi wote, akusanye nguo za wafanyakazi wote afue. Kwa hiyo saizi pale yupo kama dobi wa Wasafi, anawafulia wafanyakazi nguo pale mpaka adhabu yake iishe, ndio utamuona naye anatrendili.
God have mercy upon us.
Atrendili kwa sababu amepewa adhabu ya kufua nguo za Wasafi, nguo za bosi na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo naye Mbosso nasikia naye kamtia hasara bosi, lakini yeye kamtia hela ndogo, nasikia hasara kamtia zaidi, kamtia hasara Diamond Platnumz, lakini kamtia hasara pesa ndogo.
You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace.
Lakini tunamjua ndugu yetu Nasibu Diamond Platnumz hana dogo, yeye kakaa kibiashara zaidi, hataki hata 200 yake ipotee, yupo kama mchanga vile.
I want problems always.
Kwa hiyo atataka tu ulipe, ukitia hasara hata ndogo atataka ulipe. Kwa hiyo yeye kapewa adhabu ndogo. Unajua adhabu gani? Kaambiwa awe anamtengea bosi maji ya kuoga, ahakikishe nguo za bosi zinanyoshwa vizuri, ahakikishe anawaandaa watoto akina Tiffah Dangote, akina Tiffah watoto wa Diamond, wahakikishe anawapeleka shule, anawaandaa vizuri na anawapeleka shule.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Na anawapigizisha mswaki kila siku asubuhi. Sasa kaona huu sasa ni house boy huu. Huu ni house girl, si house boy. Kaona utakuwa ushoga huu. Kaona we usinitanie. Kaamua bora aondoke.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Yani kaamua bora aondoke.
I don't want peace.
Ukikubali tu. Kasabu mbona kadogo tu wako, ukikubali tu.
I want problems always.